Rupia pale kwenye vinara wa kupachika magoli. Ataendelea kushtuka. Mimi sina cha kumshauri, ni mwendo tu wa kushtuka. Atashtuka na Young Africans, atashtushwa na mengine. Afocus tu na timu yake. Hii Yanga ni kubwa kuliko timu yake. That's why kocha wao hata hajafikisha wiki 4 kwenye timu yao na tayari amekuja Young Africans. Na nimeambiwa kuna mshtuko unakuja, ni double impact. So ameshtushwa na kocha. This time wameshtushwa na Clement Mzize. Sasa watapata mishtuko mitatu mpaka minne kwa wakati mmoja siku za mbele huko.
Pale pale Singida.
Mishtuko inakuja. Sijui ni mishtuko gani, lakini watashtuka vibaya mno.
Surprises zinaendelea.
Kuna mishtuko ambayo tumeiandaa pale Black Stars. Watashtuka vibaya mno. Black Stars ni timu kama timu nyingine. Ni Black Stars ni kama Ken Gold. Kwa hiyo isikushtue sana. Ken Gold tumempa heavyweight kwa sababu Morrison amewaponza. Morrison unajua ana chuki. Morrison amemuemail Engineer Hersi. Anataka mdogo wake aje acheze ndani ya kikosi cha Young Africa. Engineer tu katumia polite language, bwana mdogo kiwango bado, aende timu nyingine akaimarishe kiwango. Morrison amechukulia jambo la chuki, anaanza kuitukana Young Africans mitandaoni. Sasa hii tumemjibu uwanjani, atuambie ni MC Ken Gold au ni MC Chunya. Hey.
Mashabiki wameonekana wakizungumza sana kumwambia mwalimu mpya kwamba wanahitaji ushindi dhidi ya Simba. Ni Dar es Salaam Young Africans wamefikia stage ya kutamani ushindi dhidi ya Simba kwa kiasi kikubwa, wakati wana mechi zaidi ya 4 wanamfunga.
Ni hype tu ya mashabiki. Furaha yetu ni kuona kocha anaifunga Simba. Simba katika kitu ambacho wanakaa hawaelewi ni kwa nini Young Africans tunawafunga mtawaliwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo kuimba na kocha wetu kumwambia hawafunge Simba, atamfunga kila mtu. Simba si ndio mnaona ni mpinzani ambaye ameimarika. Kwa hiyo kelele tunamwambia kocha wetu tumfunge huyu aliyoimarika, kelele zipungue. Kwa sababu akifungwa Ken Gold anaonewa, akifungwa Copco anaonewa. Wanasahau na wao washafungwa zaidi ya mara 4 mfululizo. Basi katika timu ambayo unapaswa kuipongeza Ken Gold, mimi naweza nikawapongeza. Wamefungwa 6, wameifunga Yanga 1. Simba mnavyowasifia bora, msimu tushacheza nao sijui ni mara 2, sijui mara 3. Hata goli la offside hawajapata kwenye mechi zao. Ken Gold amepata goli kwenye mechi ya Yanga, unasema vipi ni kibonde, wakati Simba kwenye mechi tayari 2.